Kwa majina yangu naitwa George Desironga, ni mwenyekiti wa huu mtaa wa Namayana. Nimepigiwa simu jioni hii saa 12 na balozi wa eneo hili akiniambia kwamba kuna mwananchi amefia ndani, na kwa bahati nzuri nilifika kwa haraka, ndani tu ya dakika 5 nilichukua pikipiki usafiri nikaja nikakuta kweli amefia ndani. Huyu bwana tunamfahamu hapa mtaani kwa sababu anajishughulisha na kazi za ufundi umeme. Kwa hiyo nimefika nikauliza, je, alikuwa anaumwa? Majirani pamoja na mwenye nyumba akaniambia jana alisema mguu unamuuma, na leo asubuhi wakati anajaribu kupita huyo mama katika eneo hili, maana amezoea huwa anamuita asubuhi, amemwita lakini hakusikia, hakuitika. Aliporudi kwenye saa 7 tena akamwita, hakusikia tena, hakuitika. Lakini akaona hii si hali ya kawaida ya huyu bwana kukaa kimya. Hivyo basi ikampasa awaite watoto wake ili waje wafungue nyumba wajue kulikoni. Ndio walipofungua nyumba ndio wakamkuta amekwisha yuko kitandani amelala na amekwisha fariki. Kwa hiyo ndio nilipofika hapa nifanye utaratibu wa kuita askari. Kwa hiyo hivi unavyoona hali hii sasa hivi tulioko hapa tunasubiri askari kwa ajili ya kuja kukagua huo mwili na kuweza kuchukua kwa taratibu zingine. Hakuwa na tatizo lolote. Jana tu ndo walimuona akiwa na fimbo akidai mguu unamuuma. Ninatoa wito kwa wananchi kwamba kwa kweli haya maisha ya kuishi peke yako na ukiwa kama mtu mzima, na tuwe jamani tunasalimiana kama hivi. Kama huyu kama ingekuwa sio anasalimiana na majirani, ili jambo lingekuwa gumu, labda tungemkuta tayari amekwisha oza huku ndani. Kwa hiyo ninawasihi wananchi kwamba wewe mwenyewe unapokuwa unaishi mwenyewe, uchukue tahadhari ya ndugu zako kukujulia hali kila mara, ili ninapotokea hata janga kama hili basi tunapata ushirikiano.
Mimi na kawaida yangu kumsemesha asubuhi na nikamwita Fredi, Fredi hajaitika, nikapita nikaenda kwenye shughuli zangu. Nilivyorudi kwenye saa 7 nikarudi tena kumuita, hakuitika. Saa 8 saa 9 hii ndo nikamfuata balozi nikamweleza baba balozi, hebu njoo uangalie huku ndani, mbona na wasiwasi. Ndo balozi akafika hapa. Yaani nikiwaga hapa asubuhi lazima nisemeshe, hata kama ni saa 12 nikimuita lazima aongee. Nikipita hapa na saa ingine ananiambia wewe mama unakuja kupiga kuwasha taa asubuhi, wewe unaingia kibanda cha pili hapo kuwasha taa. Akaniambia ngoja nitakuwekea switch yako ya umeme hapo nje ili usiwe unanikera asubuhi. Watoto wake ni kama hawa. Na kijana wake mmoja huyo hapo ameshafika, ambaye mtoto wake wa kumzaa.
Alikuwa anaishi na mamangu, sema mamangu alishatangulia, ikabidi sasa hivi anaishi peke yake, kwa sababu kama si hivi ndo tuko kwa watu, labda ni mtoto wake wa kiume alikuwa hayupo, ndo amerudi sio muda mrefu. Mama mwenye nyumba alikuwa ananitafuta kwa sababu niko mtaani. Nilivyokuja nikaita baba kama mara 10, sijamsikia, ndo tukatoka mimi na huyo mama mwenye nyumba tukaenda kwa mwenyekiti, kwa balozi. Ndio amepangisha. Ndio baba. Baba ni mtu mzuri tu, ni fundi wa umeme. Ndio.
Kwa jina anaitwa Fredi, kwa jina moja tu ndio namfahamu na yuko katika shina langu. Mama mwenye nyumba ndiye alikuja na mtoto wa marehemu, kafika hapo nyumbani wakaniambia tumegonga mlango kwa muda mrefu wa Fredi, hebu njoo tusaidie. Baada ya kufika basi muona, nikaona kwamba ni mtu ambaye ni kama amefariki, basi ndo nikachukua jukumu la kumpigia mwenyekiti simu ili kwamba tuweze kupata msaada wa kiserikali zaidi. Hili jambo sio jambo jema. Tunasema sio jambo jema kwa sababu leo hii bwana angekuwa na mwenzake, taarifa basi zingeweza kupatikana mapema, au labda angeweza kupata msaada wa kiafya kama angekuwa anaishi na mwenzake. Ukweli hili ni kama somo kwa vijana zaidi, vijana na wazee baadhi, ya kuto kuishi na mtoto na kuto kuishi na mwenzako, kwa sababu lolote linaweza likakutokea, kwa sababu ni binadamu. Japokuwa anasikia kwamba alikuwa anaishi na mke na ikawa kwamba bahati mbaya naye mke wake naye amefariki, tunavyopata taarifa. Kwa hiyo ndio sababu akawa anaishi maisha ya namna hii.